Pili, tujue kwamba nje ya siasa kuna utaifa. Nje ya siasa kuna utaifa na nje ya siasa kuna ujamii, na ndio maana utakuta Watanzania tukikutana Kenya tunakuwa ni ndugu, tukikutana Marekani tunakuwa ni ndugu, hatulizani makabila, we kabila gani, umetoka mkoa gani na nini. Tunakuwa ni ndugu kwa sababu gani? Tunatanguliza Utanzania. Huwezi kubali kuona Mtanzania mwenzako anapigwa pale kisha ukanyamaza. Hapana, lazima utaingilia kwenda kumsaidia kwa kuwa ni nani? Ni Mtanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kinachotakiwa ni hofu ya Mungu. Watu wajue, watu wakishamheshimu Mungu wataheshimu hata hawa marehemu waliotangulia mbele za haki. Hata mahakamani tukiingiaga mahakamani huwa tunanyamaza, tunakaa kimya, hata simu hairuhusiwi kuita ukiwa mahakamani. Sasa je, kwa huyo alienda katika mahakama ya mbingu? Kwa tunatakiwa tutulie, tumwachie Mungu mhukumu wa haki, ndiye amhukumu, na sisi wengine tunyamaze, tuendelee kumwombea kwa wale wanaoombea marehemu. Basi na sisi wengine tuendelee kumshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kuvuna katika shamba lake. Nadhani kwanza, unajua sisi kama kanisa la Jesus Power tunaamini kwamba hakuna ibada pasipokuwa na amani. Ili tuweze kuabudu lazima taifa kwanza liwe na amani. Ili tuweze kuabudu lazima taifa liwe katika hali ya utulivu. Na bahati nzuri sisi Jesus Power tupo katika umoja pia wa makanisa la Kipentekosti CPCT. Ni sehemu ya CPCT. Hata kule pia huwa tunawaelimisha hivyo hivyo, kuambia kwamba hakuna ibada bila amani. Kwa lazima amani itangulie ndiyo ibada ifanyike. Nadhani kila mtu alishuhudia wakati wa maandamano. Mkuu wa majeshi alitoa amri tu, wala sio mama. Mkuu wa majeshi alitoa amri, tena jeshi la polisi, akasema hamna mtu kutoka, kila mtu abaki ndani kwake, uruhusiwi kutoka. Na watu tulibaki majumbani na wote tulionja joto la jiwe. Tulionja, hamna kuabudu, kama kuabudu abudia ndani kwako. Lakini pia tulishuhudia kipindi cha corona. Watu wengi hapa Tanzania tulipata neema kidogo ya kuweza kuabudu. Lakini ukienda kwa wenzetu wa Kenya hawakuweza kuabudu. Ukienda Rwanda kule ndio usiseme, ilikuwa mbaya zaidi, hawakupata muda wa kuabudu. Kwa hiyo kanisa ili liweze kufanya mambo yake kwa amani, ili tuweze kufanya mikutano, ili tuweze kufanya matamasha, lazima nchi iwe katika hali ya utulivu. Na atakaye fanya nchi iwe katika hali ya utulivu ni nani? Atakayefanya ni sisi. Sisi ndo tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunatengeneza hiyo hali ya utulivu katika jamii kwa kuzuia vinywa vyetu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa, Biblia imesema. Sasa na mara nyingi taifa huwa linaanguka kwa kupitia ulimi, maneno ambayo watu wanayazungumza, kuchochea watu wachukie viongozi wao, kuchochea watu wamchukie rais. Sasa na hakuna rais perfect, na wakwetu hao ni wazuri. Ukienda Kenya ukiwauliza nao watakwambia wako sio mzuri. Mara tukiangalia taifa letu alipokuwa Kikwete kuna watu rais gani anacheka cheka. Mungu alipomleta Magufuli akasema rais gani kauzu. Hacheki rais kauzu na nini kama nani atupeleka kijeshi. Leo kaja mama yeye yupo katikati mle, kuna muda anacheka, kuna muda kauzu. Tena watu hawajaridhika naye. Sasa Mungu afanyeje? Ashushe malaika kutoka mbinguni? Ni kwamba haiwezekani. Tunakomana na rais yule yule ambaye Mungu ametupatia. Cha msingi tu ni tuendelee kudumisha amani na tumpende rais wetu na tumuombee kwa kuwa ndiye Mungu aliyetupatia. Ni kama vile katika familia huwezi kubadilisha baba, huwezi kumbadilisha mama. Mungu akishasema ndiyo huyu, utakomaa naye. Sasa hatuwezi kumuona watu wameandamana na bado yupo, na hata wakiandamana tena bado ataendelea kuwepo na atatoa amri kwa sababu ni rais na ni kiongozi wa taifa. Kwa hiyo lazima tudumishe amani ili taifa na ili kanisa tuweze kuabudu na kanisa tuweze kumtumikia Mungu. Okay, siri ya kanisa letu kwanza, tumefundisha watu kumjua Mungu. Lakini pili, tumefundisha watu kuhusu nguvu ya sadaka. Unajua kwanza kila madhabahu ambayo ni ya kimungu lazima itolewe sadaka. Inatolewa sadaka, unawaita maaskofu. Tuna mababa wa imani hapa nchini, wapo mababa wa imani wazuri tu ambao tunawaita, tunapokuwa tumejenga kanisa tunawaita, wana dedicate madhabahu, Lakini wakisha dedicate madhabahu, jambo linalofuata ni sisi kama kanisa tunaingia kwenye maombi ya kumkaribisha Mungu kwenye madhabahu, ili madhabahu yetu itawaliwe na Mungu, sio itawaliwe na akili zetu. Hatutaki akili zetu ndio zioperate, bali akili ya Mungu. Na ndio maana kwenye madhabahu haya hata mimi naweza nikaja hapa nikiwa nimejiandaa, lakini Mungu akaniambia sitahubiri, mpatie fulani atahubiri, na akisimama yule naye Mungu anamtumia vizuri na watu wanabarikiwa. Kwa hiyo sisi tuna deal sana katika kulitangaza jina la Yesu na tumesimamia katika kuhubiri injili ya kweli. Lakini pia tatu, kazi yetu kubwa ni kuwashawishi watu waache dhambi, wamche Mungu, hususan wale ambao hawajaja kanisani, hawajaokoka, waache dhambi waje kwa Yesu ili parapande kilia twende mbinguni. Na kwa wale ambao wapo kanisani tunafundisha wamche Mungu na wampende Mungu zaidi, na maana as long as mtu anavyokaa karibu na Mungu anajitenga na maovu. Wampende Mungu zaidi ili kwamba parapande kilia waende mbinguni. Maana unajua tatizo sio kutolewa mapepo, tatizo sio kuponywa, maana kuna maisha baada ya haya tuliyo nayo. Je, parapande ikilia leo, ikilia kesho, je, mbinguni unaenda? Na ndio maana nitangulia kusema kanisani kwamba unaweza ukawa askofu na ukaachwa pia. Unaweza ukawa ni mtume na nabii na parapanda ikalia ukaachwa. Maana Biblia inasema watakwenda mbinguni ni wale wenye moyo safi. Kwa lazima tuwe na moyo safi ili tupate kumuona Mungu. Na ndio maana kwa kuwa tumelitanguliza jina la Yesu kwa uaminifu, ndio maana unaona miracle inaendelea kuoperate ndani ya kanisa. Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, walemavu wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Kuna miujiza mingi sana. Kuna wengine wanaletwa wakiwa wamepooza na wanaondoka hapo wakiwa wamefunguliwa. Lakini pili, hata sadaka za kanisa.